Unajua, acha niwaambie, niliwaambia serikali iko na vision na mpango sawa sawa, na mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba watoto wamekula shule, ama namna gani? Na already serikali ya kaunti tumeshaanza kazi kuanzia kesho. Kama uko na mtoto wako, mwambie asibebe kitu yoyote, asikupe gharama. Mwambie achukue hotpot ile kubwa, aingie shule. Chakula iko ya serikali huko. Sakaja amepeana chakula free. Na mimi nataka kuambia namna hii, unajua wale watu ambao wanapinga hii maneno ya Sakaja, maneno ya chakula ya shule kulisha watoto, ni wale watu hawazaangi, wale watu wazaangi. Kama unajua uko na mtoto kweli kweli, una mtoto, serikali imekuambia bwana, hatutaki gharama ya kuongezea mzazi eti mtoto anaenda shule na umbebesha. Mimi kama Spana Boy wa Sakaja natangaza leo, kuanzia kesho, tafadhali mtoto wako mpe hotpot peke yake na kijiko ya kukula shule. Hiyo gharama ingine, my friend, tumeshughulikia kama serikali ya kaunti. Na wewe kama una mtoto kwenda zaa, alafu tuletee sisi kama serikali ya kaunti tuko tayari kulisha mtoto wako. Sasa wewe mwenyewe unatembea na watoto kwa magoti na unakuja hapa kutuambia Sakaja anafanya kazi mbaya. Kwenda uzae bwana. Sakaja ako sawa. Na kitu nataka kuambia namna hii. Unajua nyinyi niliwaambia mjipange, hamtaki. Mko tu hapa mnatuambia eti mko na option 3. My friend, mimi wacha tu niwaambie leo. Hii maneno serikali inajipanga. So unaona tunapiga kampeni juu ya magari. Hii bado mnafikiria mko na option 3. My friend, tutawapanga. Sinawaambia for free, take it to the bank. Mimi kama Spana Boy wa Sakaja, mimi nimewaambia. Na unajua niko hapa karibu na serikali. Bado mnasema mnaenda kwa barabara. Majamaa. Mimi wacha niwaambie ya ukweli. Mimi nawaambia ya ukweli. Kama hamtajipanga, sababu nimesikia mwingine atuambia hapa ati Kalonzo. Yaani mimi nawauliza, hamna candidate. Mtu tu mnaweza kutuletea ni Kalonzo. Huyu Kalonzo mmoja. Ai, huyo tutaosha asubuhi. Kama bado ako anafuata huko nyuma akisema eti imagine saa hii sisi saa hii tunajipanga, tunaendelea campaign. Eh? Majamaa bado wanasimama wakisema option 3, bado wanaenda kwa barabara. Mtatushinda na formula gani? Kama formula ni maandamano, bosi mlichelewa, tushawapanga. Na kama nakudanganya basi kujeni, tutawashughulikia. Mimi nawaambia ukweli. Na mimi kama Spana Boy wa Sakaja ako hapa hapa hapa. Na kuna mwingine amesema hapa ati Waluya sijui nini. My friend, unajua niliwaambia sisi tumechoka kukula kwa mlango ya mtu na mkitudharau. Kila mtu akule kwao. Sasa sasa hii tukianza kukula kwetu mnasikia wivu. Eti oh, Waluya sijui nini. My friend, kufa peke yako. Miti ikiteleza my friend, usifikirie ati pia si mimi saa hii nimechoka. Saa hii nakula kwetu. Sakaja kwa hapa, Musalia kwa hapa, Weta kwa hapa. Sasa wewe unataka na niko kwa serikali baya. Unataka niendelee kukonda? Ati napigwa tear gas. Ai bwana, kuleni peke yenu. Sikuli. Sikuli hiyo. Na msipojipanga unaona 2027 kama bado mko na hii tabia hii ya maandamano. Oh! Bosi, shauri yenu bwana, haka kameenda. Tuchekashaenda. Sasa mimi namalizia nikisema hivi. Sisi Rais wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Ruto. Kama hutaki kufa. Sasa ni ukweli, tuambiane ukweli. Hii maneno kusemanga oh, Raila Ruto sio president, kufa peke yako. Nani saa yako huko juu anapeleka maendeleo. Mtu anasema hapa ati Western hakuna by kuona barabara tukifungua ya 200 billion Western. Watu wengine waonanga nyuma ya TV, nyuma ya TV.
Serikali iko imara, na sisi kama kaunti, mimi natetea Sakaja. Serikali ya kaunti, Sakaja anafanya kazi, na nataka kuambia wale vijana ambao ngoja acha nitangaze tu ya kazi. Wale vijana ambao hawana kazi, tumesema already vile watoto wanaenda shule, tunataka vijana 1,000 na 1,000, 15,000. Wale vijana ambao watapikia watoto shule ama namna gani?
Wacha hiyo bangi yako bwana.
Hawa watoto watakula shule. Kwa hivyo serikali ya kaunti iko kazi, na tumeweka already bilioni 50 ya kuhakikisha kwamba tutalipa hawa vijana wakipikia watoto shule.
Yote.
Sakaja oye! Sakaja ria! Sakaja tiri! Hata mkatae kunijibu, Sakaja ndio gavana. Asante.